Ejama, suala la ujauzito kwa mrembo Zuchu inawezekana isiwe story tena, lakini ni sad news tu ambao hawapendi kuona mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo Zuchu, lakini pia itakuwa ni habari njema kinoma noma kwa washikaji ambao mnapenda sana kuona mahusiano ya Diamond Platnumz akiwa na mrembo Zuchu. Leo mimi nimeenjoy pia juu ya hiki ambacho kinaendelea. Nafikiri kwanza kwako wewe mtazamaji kusikia story ya ujauzito wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye mwanaume ambaye anadaiwa kulibisha hili jambo. Baada ya siku kadhaa kupita hapo nyuma, kuna time kupitia Instagram ya Zuchu mwenyewe, nafikiri baada ya kuposti, kuna video ambayo alikuwa ameiposti kwenye Instagram yake, picha fulani hivi, Diamond Platnumz pia akatuuliza kwamba hivi na nyinyi mnaona kile ambacho nakiona mimi. Alikuwa anamaanisha pia Zuchu amekuwa akijitahidi kidogo kukaza tumbo lake na kulionyesha kama liko flat na nini, lakini kwa mtu mwenye jicho lake la pili ukimtizama vizuri Zuchu utagundua kuna time akijisahau hivi, kuna kama kijiujauzito fulani hivi kinaonekana, na kwa sababu tunafahamu bro yetu huwa halazi damu kiasi hicho, basi tayari tunaamini huenda chochote kitakuwa kimesababishwa na kinaweza kikatokea kuanzia time hii ambayo mimi na wewe tunazungumza. Hasa wakati na kupanga jana, tunajua pia kwamba kitu gani ambacho Zuchu alikuwa anakifanya pande za K-Town Kigoma kule. Najua pia ulipata nafasi ya kuona. Kama hujapata nafasi ya kuona pia niko na hiyo story. Lakini kubwa zaidi ni juu ya tumbo lake liliwashangaza watu wengi sana. Wakati uko maeneo fulani hivi ya airport, kuna picha ambazo zilianza kutembea sana kwenye mitandao za kijamii. And I believe pia huenda uliona kuna picha za Zuchu ambazo zilikuwa zimezungushiwa kama vijimduara hivi. Hizi ni picha ambazo watu wengi walikuwa walianza kuzizungumzia ama kudoubt kwamba mbona kama hili tumbo si la kawaida kwa Zuchu, kwa sababu tumbo la kawaida lina namna yake ya kunenepa bwana, yani kama ni ule unenepaji kula kuvimbiwa, tunajua tumbo linavyokuwa. Sasa hili linaonekana kama lina kitu chake hivi ndani yake. Kuna time pia mtaalamu wa majengo Bill Vobam kutokea K-Town aliwahi kumshauri Zuchu kwamba make sure unamzalia huyu mwamba mapema sana, na hii kauli pia juzi kati aliirudia baada ya kusema Diamond Platnumz amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha familia yake ama kizazi chake hakiji kuteseka siku za usoni, kwa sababu anatamani hata kama ataondoka duniani watoto wake waishi maisha poa. That's why utaona kama South Africa hivi kule ameenda amenunua mijengo fulani hivi heavy, na hii ni moja kati ya kuinvest kuhakikisha pia watoto wake hawaji kupitia kile ambacho yeye alikipitia. Inawezekana pia Zuchu ameusoma mchezo, ameona nisije kutoka mtupu mie, lakini pia hapo hapo akumbuke kwamba mrembo Official Lin alitujuza kwamba yeye hakupewa hata ujauzito, lakini amepata nafasi ya kupata mali, ana magari yake manne, anaishi kwenye nyumba kali, though hakujengewa, lakini nyumba si kali. Watu kama kina Hamisa walinunuliwaga hayo ma RAV4 new model. So Zuchu bwana inabidi pia ajitafute kwenye hili. E bana, kwenye hizi picha za K-Town Kigoma, Zuchu ameonekana kuna time alikijisahau hivi, tumbo lake linamuonyesha kwamba yuko na hali fulani hivi ya ujauzito, na hatuwezi kuhoji sana eti nani baba wa hili tumbo, wakati sisi tumekuwa tunaona kila siku akiitana baby. Na juzi kati pia alimjuza Romy Jons kwamba baada ya Romy kusema da, ila kweli shemeji tako ndo huna, yani bana, alisema kalio huna. Baadaye Jux na Zuchu mwenyewe du, Jux tena noma sana bana, tuyane razi. Baadaye Zuchu akasema mdogo wako ndo kashapenda hivyo. So nafikiri unalikumbuka lile. Kwa maana hii hawa jamaa wamekuwa kwenye mno ambayo maybe tu wao hawataki kutuweka sisi public kwamba tujue kitu gani ambacho kinaendelea, lakini tunajua hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Nimesema pia hii ni habari mbaya kwa mashabiki wa Zuchu ambao hawapendi kuona mahusiano yake yeye pamoja na Chibu D Diamond Platnumz. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao mnaenjoy kuona watu wakipendana, hizi ni habari nzuri kwetu. Lakini pia kuna watu wanahoji na wanauliza pia kwamba Zuchu akiwa mjamzito sasa hivi mziki bwana hautaenda vile ambavyo tulikuwa tunatamani nambari. Kwanza kulea tena ujauzito.
Oya, mbona Nandy anaupiga mwingi ndugu zanguni, kwani shilingi ngapi tu kwa kupambana? So kumekuwa na hizo story, na by the way pia toa pongezi zetu nyingi tu kwa kile ambacho Zuchu amekifanya kwa kipande cha K-Town Kigoma, cause tumeona pia vibe, watu wamekuwa wengi wanampokea kwa shangwe, wanakubali kile ambacho anakifanya, na nafikiri pia ilikuwa ni show moja kali yenye vibe la kutosha, na ameweza kufanya makubwa pia kutokea kipande hicho hapo cha K-Town Kigoma. E bana, nikwambie tu kwamba mimi na wewe sasa hivi tunachokisubiri ni vipimo vya uthibitisho wa ujauzito wa Zuhura. Baada ya hapo utajua nini ambacho kinafuata. Sema kama mapema wewe Zuchu, kula hata maisha kidogo kweli wewe. Oya mazana, mimi na sign out mida hii mpaka baadaye baadaye. Endelea kuitizama, inaitwa HOT Chamber, kazini wako mimi inaitwa Samba. Endelea kuenjoy hadi wakati mwingine.